Sasa inakuwaje tunawekewa kitunguu saumu kwenye dagaa? Unajua kitunguu saumu kinaleta ladha kwenye dagaa au kwenye pishi kama dagaa pamoja na nyama pamoja na maharage. Kama hujawahi unaweza ukafanya hivyo. Utaanza kuandaa dagaa, utawakata vichwa au kama utaona kukata vichwa ni so au ni shida, unaweza ukawaroweka ndani ya maji ya moto,
Lazima yawe ya moto.
sio ya moto, hata ya baridi.
Ah, sawa.
Unaweza kuyaloweka kwenye maji yoyote, yawe ni ya moto, yawe ni ya baridi. Na mwingine waga wanaandaa hivyo, wanachukua sufuria ambalo ni tupu halina kitu chochote, wanaliweka ndani ya moto kwenye jiko basi ambalo tayari umewasha.
Mm. Mm.
Ukishaweka pale, kishapata pata moto moto, unaweka wale dagaa. Ukishaweka unawapitisha kama unawakanga fulani hivi, ehe, kaharufu.
Unawapitisha, unawakaanga. Unawatisha majirani huko kale kaharufu nini.
Kishamaliza unaweka maji hapo hapo, ndio unaanza kuwaosha.
Ndo naanza kuosha.
Wanasema ni njia rahisi ya kuondoa mchanga ndani ya dagaa.
Ah, sawa.
Vitu kama hivyo. Kitu kingine, andaa kitunguu, nyanya, pilipili hoho na karoti kwa kuviosha na uvikate vipande vidogo vidogo kwa ajili ya mapishi. Andaa tui la nazi, utavunja, tunaamini lazima ivunjwe nazi na utaikuna, na ukishaikuna basi hifadhi, weka nini nani ile nazi ambayo umekuna, ule mnini wake, achana na tui, ule nini mchicha wake, sijui ni mchicha, yani si wakati tunakuna tunapata zile
Tui. Yes. Chicha chicha zile.
chicha, zile chicha za nazi utazikamua kwenye maji ya uvuguvugu, alafu baada ya hapo utaweka pembeni tui zito la nazi.
Mm.
Ukishaweka ile tui zito, basi weka sufuria ya kupikia jikoni, kisha mimina mafuta ya kula kiasi. Utasubiria mpaka yapate moto. Yakishapata moto, kuna wengine wanatanguliza dagaa, kuna wengine wanatanguliza vitunguu. Yaani hapa hakuna kwamba labda ni sheria kwamba lazima utangulize kitunguu, ni mapishi yake ya.
Kila mtu na namna yake ya upishi. Mm.
Mimi napenda kutanguliza dagaa. Mimi kwa upande wangu, mimi kama mimi napenda kutanguliza dagaa.
Natanguliza dagaa,
Nitatanguliza dagaa, alafu baada ya hapo nitazikoroga. Yaani nitahakikisha kwamba kabla ya kuzikoroga nitahakikisha kule chini zimeanza kubadilika zile dagaa kuwa na rangi fulani hivi ya kahawia. Nitazigeuza, nikishazigeuza vizuri nitaendelea kukoroga kidogo, nitaweka kitunguu.
kitunguu. Kuna wengine wanakamua limao wanaacha na zile mbegu mbegu.
We
Utaifanya dagaa yako iwe chungu.
iwe chungu. Alafu baba akila pale nyumbani tafanya siku ya kuongelesha vibaya, utashangaa ugomvi unatoka wapi?
Mm. Wanakwambia hii mboga siwezi,
Mboga ya leo hapana.
sijaielewa. Kumbe umejisahau. Ni vizuri lile limao kakamlia pembeni kwenye kikombe, kwenye nini, au kakamua baadaye ukaichuja, ukaichujia kwenye sufuria lako la dagaa, ili zile mbegu na ule uteute wa ndimu ukabakia kwenye chujio.
Ndio. Uwepo. Sawa, ninashukuru. Lakini pia baada ya hapo basi tunaamini dagaa itakuwa tayari imekauka kauka vizuri. Utaweka ndimu tayari. Ukishaweka ndimu utaweka nyanya kwenye dagaa. Kuna mwingine anatanguliza karoti na hoho, lakini mimi napenda kutanguliza nyanya. Sawa, yee.
Ah, sawa.
Kuna wengine wanafanya hivyo. Baada ya hapo sasa nitaacha kidogo zile nyanya zifanyeje, ziive, na baada ya hapo nikishafunika kidogo nitaweka karoti pamoja na hoho, alafu mwisho wa siku nitaendelea kukoroga kuhakikisha napata ile rojo ambayo ni nzuri.
Ziive.
Nikishaweka hivyo basi nitaweka na chumvi kidogo kulingana na ile mboga. Nikishamaliza nitaweka lile tui la nazi zito.
Zito.
Hakikisha usitoe mwiko wakati ukiweka tui la nazi, unaacha mwiko. Ukiona imeanza kutokota au kupogoma, wanasema wengine, basi utaamini kwamba ili mboga yangu sasa hivi iko vizuri na itakuwa imechemka inavyotakiwa.
Mm.
Alafu utaiona kwa macho, na baada ya hapo basi utaipua, utaweka pembeni, utaweka sufuria la ugali la kupikia ugali sasa, au chungu, wengine wanapenda kutumia.
Utaiona kwa macho.
Utaweka maji, ukihakikisha maji yameshachemka, utaweka unga, utakoroga, na mwisho wa siku utapakua chakula mezani. Karibu tule dagaa za nazi pamoja na kaugali mchana wa leo.
Asijui ka ugali ka dona, muhogo, sembe.
Oh, mimi na ndio maana ungenisikiliza vizuri maelekezo yangu ungejua mimi nimepika ugali gani.
Nimepika ugali wa Dona Plus na kamogo kwa sababu sijaweka nani unga wakati na chemsha maji.